Lakini sasa anataka mimi nitangulie kufa, yeye abaki hapa aolewe. Haolewi.
Kumekuwa na kesi nyingi ambazo zimekuwa zikionyesha wanawake wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu ukilinganisha na vile wanaume ambavyo kesi zao zimekuwa zikiripotiwa mara kadha kwenye madawati ya kijinsia, lakini pia hata ustawi wa jamii, lakini pia hata kwenye madawati ya kijinsia. Lakini sasa ukija kwenye uhalisia, wanaume wengi wamekuwa wakificha sana manyanyaso ambayo wamekuwa wakipitia kwenye familia zao na ndoa zao, kutokana na kwamba wanaficha ile aibu kuonekana kwamba mwanaume ananyanyaswa. Na leo hii sasa kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana, imeonekana sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook, lakini pia Instagram, ikimuonesha mwanaume mmoja ambaye anaonekana umri umeenda kidogo, zaidi ya mtu wa makamo, ambaye yeye sasa ameamua kuonesha na kufunguka kile kitu ambacho amekuwa akikipitia kwa kadri ya takriban miaka 8. Yani ameishi kwenye manyanyaso ya ndoa na amekuwa akinyanyasika kwa mke wake kwa zaidi ya miaka 8, na ameamua kufanya hayo yote ikiwa ni siku ya msiba ambao hapo kama inavyoonekana kwenye video hiyo hapo ilikuwa ni msibani hapo tarehe 17 ya mwezi huu wa 11, yani ni takriban wiki hivi imeweza kupita tangu tukio hilo liweze kutokea, na ndipo ambapo aliona kile kitu ambacho yupo nacho kwenye moyo wake anaweza kukitoa hapo ili kiweze kuwafikia watu wengi, huku akisisitiza kwamba mchungaji anakuwa hatoi mafunzo yake kwa waumini wake vizuri hadi wanaenda kuwanyanyasa wamezao majumbani. Unaweza ukasikiliza kidogo hapo alafu kisha tutarejea.
Mke wangu nakuhakikishia mimi. Wewe unaniombea, unakemea pressure kila siku. Haitoki. Hii pressure inasababishwa na mke wangu. Au nimepimwa na kisukari. Na mwaka wa 8 wa mateso kwenye ndoa yangu. Mimi nasukumwa usiku, mchungaji, una habari wewe? Mimi umri huu, kweli mimi umri huu nisukumwe na mwenzangu hivi usiku, au hata siwezi kuambia balozi mimi namezea, na kwako namezea, na kanisani namezea, na sali naimba. Nikifika jioni nasukumwa miaka 8. Mpaka nimewaza kwa nini nilioa? Kwa nini nilioa? Nilikuwa nasema nitaomba Mungu, nimechoka mchungaji. Lakini sasa anataka mimi nitangulie kufa, yeye abaki hapa aolewe. Haolewi. Ndio maana namuua. Kwa sababu Biblia imesema akifa mmoja mwingine hao. Haoi, haolewi. Huyu anatangulia kwanza, mimi nakufa. Mimi najua nakufa. Hata nisipopewa sumu, hata nisipopigwa, hata nisipoenda jela, mimi nakufa mwenyewe kwa hali niliyo nayo. Nimepima pressure iko hivi, nimepima sukari iko hivi. Kifo changu kinakuja chenyewe. Lakini atangulia. Mchungaji ambia mshirika wangu, mzee, naomba ukae. Ambia naomba usahau hayo maneno. Ujue ni wakati wa kuhubiri na wakati wa kunyamaza. Saa yako ya kunihubiri imeisha. Kama ulishindwa kumfanya mshirika wako anipende, anivumilie, atimize wajibu wa ndoa, umeshindwa, mchungaji usinitafute maneno. Kubaliana na maneno yangu. Kesho mzike mshirika wako. Haiwezekani unifungie ndoa. Mimi napata shida. Niambie watoto kama mama yenu ananifanya hivi, niambie. Niwaambie washirika wenzangu, si aibu hii. Majitu niliyomeza ndani ya moyo wangu. Kuna siku mimi napika mchungaji.
Kama ambavyo umesikia, huyu baba hapo ameweza kutoa yake ya moyoni, na inaonekana mpaka ameamua kuyaongea yamemfika kwenye koo, yaani amebanwa mpaka sasa ameona hakuna namna, inabidi tu aweze kufunguka kwa kile ambacho amekuwa akikipitia. Manyanyaso ambayo amekuwa akipitia ni mengi inavyoonyesha, lakini uamuzi wake wa kuweza kuyaongea hayo ameamua kwenda kuyatoa hadharani. Lakini pia ni vizuri kama angeweza kuyatoa hayo masuala kwenye dawati la kijinsia na hatua zaidi ziweze Kuchukuliwa kutokana na kile ambacho anashtaki kimeweza kumtokea kwenye maisha yake ya ndoa na familia ambayo ipo nayo. Alikuwa anashindwa kuambia watoto wake kama tu ambavyo umeweza kusikia. Ina maana hayo ni mambo mazito, mambo binafsi, mambo ya ndani zaidi ya ndoa. Unaweza ukatoa maoni yako hapo, lakini pia unadhani ni kipi ambacho kinaweza kikasaidia kuweza kusaidia kupunguza ama kuondoa kabisa mambo ya unyanyasaji kwenye ndoa, sio tu kwa wanawake lakini pia kwa wanaume, kama hivi ambavyo mzee huyu ameamua kuwakilisha wengine kuweza kutoa yale ya moyoni, kile ambacho amekuwa akikipitia kwa kitambo kirefu sasa kwenye ndoa yake. Unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, lakini pia unaonaje alichokifanya mzee ni sahihi ama comment hapo, na kisha usisahau kusubscribe kama haujisubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele hapo pembeni, ambapo itakuwa ikikujuza pindi tu ambapo utaupload ama kuweka taarifa yote kwenye channel yetu hii hapa. Lakini pia usisahau tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter ambako kote tunatumia jina la Msasa Online. Tupo TikTok pia kwa jina hilo hilo la Msasa Online. Huko kuna habari kede kede, mambo mengi yatakuwa yanawekwa huko kukujuza kipi ambacho kinaendelea kila siku, kila uchao. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.